Falaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul, sema e Muhammad, a'udhu, ninajilinda. A'udhu bimaana aludhu wa alja'u, alja'u wa aludhu. Sawa. Qul ya Muhammad mutaawidhan, sema e Muhammad hali ya kuwa unajilinda. A'udhu ay alja'u, unaweza kusema alja'u au altaji'u, kwa maana najiegemeza, natafuta hifadhi. Sawa. Wa aludhu, na ninatafuta kinga, na ninatafuta kinga. Wa a'tasimu, na najishikiza, najing'ang'aniza. Wapi ya ikhwan? Bi rabbil falaq, ninayafanya haya kwa rabbul falaqi, mola wa kauli Abdullah ibn Abbas, mola wa asubuhi, mola wa asubuhi. Wa maana alfalaqi, alfalaqu, maana neno alfalaq ashaqu, kupasua. Elewana? Inna Allaha faliqul habbi wan nawa, yeye Allah ndio ambaye anapasua mbegu pamoja na kokwa. Sawa. Akasema Allah faliqul isbah, yeye ndio ambaye analeta mpambazuko wa wakati wa asubuhi, anapasua usiku, anatokeza nini? Asubuhi. Wazi ya ikhwan ya? Tayib, anasema al-Allama as-Sa'di bi rabbil falaq, ninajilinda kwa Mola wa asubuhi, ai faliqul habbi wan nawa. Al-falaqi huwa faliqul habbi wan nawa, yeye ndio ambaye anapasua mbegu pamoja na kokwa. Wazi? Wa faliqul isbah, yeye ndio ambaye analeta mpambazuko wa asubuhi, analeta mpasuko wa kutoka kwenye giza la usiku kuingia kwenye nuru ya asubuhi. Wazi ya ikhwan? Min sharri ma khalaq, ninajilinda kwa Mola huyu mwenye sifa hizi kutokana na shari ya kile alichokiumba. Sawa? Min sharri ma khalaq, dua hii inakusanya vitu vingi sana kutokana na shari ya kila kiumbe chenye shari. Wazi ya ikhwan? Min sharri ma khalaq, anasema al-Allama as-Sa'di, wa hadha yashmalu jamia ma khalaqa Allahu, na maneno haya yanakusanya vile vyote alivyoviumba Allah tabaraka wa taala, min insi, kama vile wanadamu, wa jini na majini, wa hayawanat na wanyama. Sawa, na wanyama. Fayustaadhu bi khaliqiha, panatafutwa ulinzi kwa muumbaji wake, min sharri alladhi fiha, kutokana na shari iliyopo ndani ya viumbe hivi. Kwa utakuja kuona kwamba dua hii yaweza ikatumika kutokana na nyoka, kutokana na simba, kutokana na jini, kutokana na mwanadamu, kutokana na shari walizonazo viumbe hao, sihiri na kila kitu, husda na kila kitu. Tunaona vizuri? Akasema Allah tabaraka wa taala, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na kutokana na shari ya wakati wa usiku. Ghasiqin bimaana al-layli, kutokana na shari ya wakati wa usiku, idha waqaba, unapoingia wakati huo wa usiku. Idha waqaba bimaana idha dakhala. Ghasiqi qulna bimaana al-layli, idha waqaba idha dakhala, yani najilinda kwa Allah tabaraka wa taala kutokana na shari zote za wakati wa usiku unapoingia. Hii sura jamani, sehemu ya kwanza, qul a'udhu bi rabbi al-falaq. Tumesema kauli ya Abdullah ibn Abbas, al-falaq bi maana kana kwamba unajilinda kuanzia asubuhi kwenda asubuhi na mchana wake mpaka wakati wa jioni unapoingia. Na unapoingia wakati wa jioni, wa min sharri ghasiqin idha waqaba. Sura hii inadhamini kumlinda mja Atakapokuwa amefanya ikhlas wakati wa kuisoma na akawa ni mkweli kwa Mola wake, inamlinda kuanzia asubuhi na jioni. Wazi ya ikhwan. Ai min sharri ma yakunu min al-layli, ninajilinda kwa Allah kutokana na shari ya vile vinavyokuwa wakati wa usiku. Hina yarsha nuasu, wakati usingizi unapomvamia mtu. Wayantashiru fihi kathirun min al-arwahi sharira, na zinakuwa zimeenea katika wakati wa usiku nyingi katika roho chafu, maroho machafu, mapepo na vitu kama hivyo vinakuwa vimetawanyika katika wakati wa usiku. Sasa kwa sababu ni nyakati zake za kutawanyika, mimi nakabidhi roho yangu, mwili wangu kwa yule aliyoumba, yeye ndo aulinde huu mwili na roho hii kutokana na hivi vyote katika shari zake. Wazi ya ikhwan. Naam. Akasema wayantashiru fihi, vinatawanyika na kuenea katika wakati wa usiku, kathirun min al-arwahi sharira, nyingi katika roho za shari, walhayawanati almuudhiya, na wanyama ambao wanaleta maudhi. Wazi eh? Wa min sharri naffathati fil uqad, ninajilinda kwa Allah kutokana na shari ya wapulizaji katika mafundo. Nafathati ni wale wanawake wanaopuliza, fil uqadi, katika mafundo. Wazi ya ikhwan. Mafundo haya ni mafundo yapi? Mafundo ya uchawi. Kwa maana wanatengeneza uchawi halafu wanaufungia fundo, wanatengeneza tena mwingine halafu wanaufungia fundo. Kwa mashhur, huyu mwenye kufanyiwa uchawi anakuwa amefungiwa katika vifundo vile. Kuondoa uchawi huu inabidi kuvifungua vifundo vile, na miongoni mwa sababu ambazo za kufungua ni aya hizi ambazo zinasoma, ni aya hizi ambazo zinasoma. Ukisoma aya moja, kifundo kimoja kinafunguka. Wazi ya ikhwan. Tayeb. Anasema al-Allama As-Sa'di, ai wa min sharri sawahir, pia ninajilinda kwa Allah kutokana na shari ya wachawi, allati, wachawi ambao yastahinna, wanatafuta msaada, ala sihrihinna, katika kule kuleta kwa uchawi, binafsi, katika kupulizia, fil uqadi, katika mafundo yaliyofungwa, allati yaqidnaha ala sihri, mafundo ambayo wenyewe hawa wachawi wa kike wanayafunga katika ule uchawi wao. Tuelewana vizuri hapo? Tumeeleza? Sikiliza maneno haya katika kipengele hiki. Wa min sharri nafathati fil uqad, ay wa a'udhu bihi, maana yake ni kwamba ninatafuta ulinzi kwa Allah min sharri nisa'i sahirat, kutokana na shari ya wachawi wa kike. Sawa? Imekuja nafathati, wingi wa wanawake, sawa? Nafathatun, mwanamke mmoja mwenye kupuliza. Nafathati, wanawake wengi wenye kupuliza, wachawi. Wazi ya ikhwan. Akasema wadhalika, na wametajwa hao wakina mama, liannahunna, kwa sababu hao wachawi wa kike, kunna yamfuthna, walikuwa wao wanapulizia, fi uqadil khuyuti, katika vifundo vya uzi. Wanachukua uzi hapo wanatiatia vifundo, wanavifunga vifundo ambao vifundo vile vinakuwa vina uchawi. Hina yasharna biha, wakati wanapofanya uchawi huo wanatumia njia hiyo. Tunaona vizuri eh? Tupo pamoja hapo. Na kwa sababu wachawi wanawake wao ndio, kwa sababu wanamjua sana binadamu, si ndio? Yametokana na wao, katoka tumboni kwa mama yao, tumboni kwao, si ndio wenyewe wanawake wazi. Kwa hiyo uchawi wao unakuwa na madhara makubwa, ndio maana ukatangulizwa kwenye kujilinda kuliko uchawi wa wanaume. Sio, tumeelewana vizuri? Kwa sababu wao ndio chimbuko. Kwa hiyo wanakujua vizuri wewe mtoto, walikulea, wakakunyonyesha, wakakufanya walivyokufanya wakati upo mtoto. Kwa wanapoamua shari, wanaiweza zaidi shari kwako kwa sababu wanakujua vizuri. Tupo pamoja hapo? Yaani aya hii ina maana Uchawi ni mwingi wa wanawake, na uchawi wenye nguvu zaidi ni wa nani? Wanawake. Kwa lugha nyingine unaweza kusema mchawi mwanamke anakuwa na athari zaidi ya uchawi wake kuliko mchawi mwanamume. Na kimazingira, kijamii, wachawi wengi ni wanawake na wanaume? Wanawake. Naam. Qur'ani haiongopi. Ndio maana ikaja shari nafathati. Sawa? Shari ya wanawake wachawi, sababu wao ndio wengi zaidi wachawi. Wazi ya ikhwani. Tayeb. Uchawi upo. Hii ni katika dalili za kuthibitisha kuwepo kwa uchawi. Katika dalili ndani ya Qur'an za kuthibitisha kuwepo kwa uchawi ni kipengele hiki. Sababu Allah tabaraka taala anatutaka tujilinde kwake kutokana na shari ya nini? Ya wachawi wa kike ambao wanaleta shari kubwa kwa binadamu. Tupo pamoja hapo? Wa min sharri hasidin idha hasada. Anasema al-Allama as-Sa'di, na kabla maneno al-Allama as-Sa'di, wa min sharri, na kutokana na shari, hasidin, ya mtu mwenye husda, ismu fa'il ya husda hiyo, hasidin, yule mwenye husda, idha hasada, pale anapofanya husuda yake. Tunajilinda kwa Allah, tunatafuta ulinzi wa Allah kutokana na husda za yule hasidi pale anapotaka kufanya husda yake kwa kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Tunataka ulinzi wa Allah tabaraka wa taala katika hilo pia. Anasema al-Allama as-Sa'di, wal-hasidu huwa alladhi yuhibbu zawala an-ni'ma, na hasidi ni yule ambaye anapenda kuondokewa na neema, hanil mahsudi, yule mwenye kuhusudiwa, zimuondoke neema alizonazo. Wadhi ya ikhwan. Fayas'a fi zawaliha, hasidi huwa anahangaika katika kuziondoa neema zile, bima yaqduru alayhi, kwa yale aliyokuwa na uwezo nayo, min alasbabi, katika sababu. Kwa hiyo sababu zozote alizonazo ambazo ataweza kukufikia wewe ambao una neema, atazitumia ile neema iondoke. Kwa hiyo anaweza akatumia njia ya kupeleka maneno ya uchonganishi, kama ni kwenye ajira kwa mfano, atapeleka maneno ya uchonganishi kwa bosi. Bosi unakaa na wewe mjui tu huyu bwana. Sawa? Huyu bwana mimi namjua vizuri. Ataleta maneno ambayo yule bosi atakinai na maneno yale. Wazi? Ili wewe uondokane na ile sura ya ajira. Tuelewana vizuri? Tayeb. Katika maeneo ya kazi, yawezekana huyu asidi akakuletea TRA kama kwenye biashara. Yule bwana kila siku anauza pale. Unamwona anauza yule. Yule bwana alipii kodi, nendeni mkamchukue. Na TRA wakija wanaondoka bure. Hawatoki bure hata kama wana dokumenti zote. Hawatoki bure wale watu. Ni watu wabaya kabisa. Katika viumbe wa shari ni hawa watu wa maeneo kama wafanyakazi wa sehemu kama hizi. Kwa sababu rushwa ni sehemu ya kazi yao. Wakimkusudia mtu hawatoki bure. Kwa hiyo hasidi ataenda kuchongea huko ili kusudi waje wakuharibie biashara yako. Kisia katika mifano kama hii iliyotajwa sehemu zote na nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Hasidi atatumia kila alionalo ili kuja kukuharibia. Kinga hili unafanyaje? Ya Muhammad, kujikinga na hili tunafanyaje?
Qara hadha ayati.
Iqiraa hadhihi alayat, kuzisoma hizi aya, lakini pia kuna kinga nyingine, kutafuta msaada wa Allah kwa kuzificha habari zako. Hivi asidi anaweza akaingia kwako bila kujua kwamba uko vipi na vipi. Na miongoni mwa wasila nzuri kabisa za asidi kufanya husuda yake ni wewe kujieleza eleza hivi. Hawezi akapatia sababu mpaka kusikie wewe unasemaje kuhusiana na uhalisia wako. Sasa katika njia za kujikinga na shari hii, wewe kujificha habari zako. Sawa? Usitangaze tangaze kila lako na kumtangazia kila mtu. Wazi ya ikhwan. Ila yule ambaye una imani naye kwamba huyu ni katika watu wema, waja wema wa Allah tabaraka wa taala. Fahtija ila al-isti'adhati billah, pakahitajika mtu ahitaji ulinzi wa Allah alha min sharrihi, kutokana na shari zake, wa ibtali kaidihi, na kutengua vile vitimbi vyake anavyovifanya.
Anahitajika kuhitaji ulinzi na msaada wa Allah katika shari alizonazo pamoja na kutengua vile vitimbi alivyokuwa navyo. Wayadkhulu fil hasid, pia inaingia katika jumla ya mahasidi al-ain, mtu mwenye kijicho. Wazi? Tayeb. Akasema li'annahu la tasduru al-ainu, kwa sababu hali ilivyo kijicho hakitokei illa min hasidin shariri tabhi, isipokuwa kutokea kwa mtu hasidi ambaye ana tabia ya shari. Huyu ndio ambaye anakuwa na kijicho Hawezi akafanya kijicho isipokuwa masdari yake ni ile husda, apendi uwepo na neema, anataka iondoke, ndio maana kijicho kikafanya kazi. Wazi Tayeb. Khabithu nafsi, huyo mtu anakuwa na nafsi chafu. Fahadhihi sura, hii sura qul a'udhu birabbil falaq tadhammanat al-isti'adha, imekusanya kutafuta ulinzi min jamii anwa'i shururi, kutokana na shari zote. Na kwa sura kama hii, sura hii ni jamii zaidi kuliko kula a'udhu birabbin nas. Tuelewana? Sura hii imekusanya zaidi kuliko kul a'udhu birabbi annas, lakini zinashirikiana katika matumizi. Kwa mtu ambaye atataka ulinzi, basi atasoma a'udhu birabbil falaq pamoja na kul a'udhu birabbin nas. Wazi eh? Anasema tadhammanat min jamii anwa'i shururi umuman wa khususa, imekusanya sura hii namna zote za shari kwa ujumla na kwa hasa. Wadallat, pia ikajulisha sura hii ala anna sihra, kwamba uchawi lahu haqiqa, uchawi ni kweli upo, tunatakiwa tuitikadi hivyo, uchawi upo, lakini hatutakiwi tuegemeze kila kinachotokea kuwa ni uchawi. Hii ni sura ya ushirikina. Mtu anakuwa hivyo ana sura nini? Ya ushirikina. Kwa sababu sisi katika itikadi pia, baada ya kuitikadi kwamba uchawi upo, tunatakiwa tuitikadi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawa wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya nani? Idhini ya Allah. Na kama idhini ya Allah ndio ambayo inawafikisha wachawi walete madhara, ulinzi tutafute kwa wachawi au kwa waganga au kwa Allah? Tumwegemezee Allah tabaraka wa taala pale ambapo tunaona sura za nini? Za shari. Wazi eh? Wayustaadhu billahi minhu au lahu haqiqa yukhsha min dararihi, uchawi kweli upo na inaogopewa madhara yake. Wayustaadhu billahi minhu, na tunatafuta ulinzi kutoka kwa Allah kutokana na uchawi. Wa min ahlihi, na tunatafuta ulinzi kutoka kwa Allah kutokana na wachawi. Kwa ya ikhwan, na kuna faida nyingine imetolewa, wanasema walmuradu al-imau, na iliyokusudiwa ni kuashiria ila anna alqadir ala izalati hadhihi dhulumati shadida, kwamba yule ambaye ana uwezo wa kuondoa viza hivi vizito, sawa, shari min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab, yule mwenye uwezo wa kuondoa viza hivi.